Upatikanaji wa umeme kwa wananchi wao. Naam, mtazamaji wa TBC 1, kama kwanza wajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tanzania yenyewe imeonyesha azima ya kufanikisha malengo ya kuongeza upatikanaji wa nishati kupitia miradi mikubwa ikiwemo bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambayo hasa nalo limesaidia kuongeza uzalishaji wa umeme hapa nchini, na kwa jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Tanzania kujenga msingi thabiti wa kupanda kiwango na kuchangia zaidi katika ajenda ya kufikisha nishati ya umeme kwa Waafrika wote, ikiwa ni malengo ya ajenda ya 2063 ya Umoja wa Mataifa. Na upatikanaji wa huduma hii inabeba tafsiri chanya kwa uchumi na maendeleo ya watu, kwani upatikanaji wa nishati ya umeme yenyewe inachochea kuongeza uzalishaji katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, kuna viwanda vidogo vidogo, biashara na huduma ambazo hasa zinategemea nishati ya umeme ambazo ikiwemo umeme pia unaweza kutumia kwenye kuendesha mashine, kuhifadhi mazao, lakini pia hata kuongeza thamani ya bidhaa. Na mkutano huu hasa unawatazama Waafrika milioni 300 kati ya milioni 600 ambao bado hawajafikiwa na nishati hiyo, na Tanzania yenyewe ishaendelea kupiga hatua. Na viongozi wakuu wa Afrika, Tanzania itaweza kuonyesha mafanikio yaliyopatikana katika miradi ya kupeleka nishati vijijini kupitia wakala wa nishati REA. Kupitia mkutano huo, Tanzania yenyewe itaendelea itajipambanua na kuonyesha namna ambavyo imefanikiwa kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali, na ikumbukwe Tanzania inanuia kufikia vijiji vyote na inaendelea kupiga hatua hiyo. Na Rais Samia Suluhu Hassan yeye ndiye anayeweka msukumo mkubwa kwa matumizi ya nishati safi ya kupikia, na Tanzania imezindua mpango wa taifa wa nishati safi ya kupikia 2024 mpaka 2034 ambao utawezesha Watanzania zaidi ya asilimia 80 kupata nishati ya umeme. Yapo mengi ambayo yatazungumzwa katika mkutano huo na ni rasmi kesho Januari 27 na 28, na kesho itakuwa ni zamu ya mawaziri wa nishati, mawaziri wa fedha, na rasmi Januari 28 yenyewe itakuwa ni zamu ya wakuu wa nchi za Afrika pamoja na wageni mbalimbali ambao wamealikwa katika mkutano huu wa nishati wakuu wa nchi za Afrika. Kama kwanza wajiunga nasi, karibu sana katika matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hapa ni Terminal 1.
Mtazamaji wa TBC 1, ndivyo hivyo rais wa Nigeria anavyotua katika ardhi tukufu, ardhi yenye amani. Hii ni ardhi ya Tanzania. Anashuka sasa rasmi kwenye ndege yake na tayari kuelekea mkutano. Huyu ni Bola Tinubu, mzaliwa wa Lagos, mzaliwa mwaka 1952, anatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, na amehudumu pia kama gavana wa jimbo la Lagos kuanzia mwaka 1999 hadi 2007, na anapokelewa hapo na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Thabit Kombo, tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika ambao utafanyika Januari 27 na 28. Huyu ni rais wa 16 na sasa wa Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria baada ya kuhudumu kama gavana wa jimbo. Naam, tayari kwa kupokelewa na ameshapokelewa tayari na sasa tayari kwa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika. Tuendelee kupokea hapo shamra shamra za kumpokea baada ya kufika hapa. Ni Rais Bola Tinubu, rais wa Nigeria, na sasa anapokelewa na kutoa na salimiana na viongozi mbalimbali kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamemlaki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Naam, baada ya kupokelewa sasa moja kwa moja anapokelewa pia na ngoma hapa. Tuisikilize. Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza wajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja, na sasa huyo ni rais wa Nigeria, na sasa ni picha ya pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Thabit Kombo. Picha ya pamoja baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Wa Julius Nyerere. Na Nigeria ina rasilimali mbalimbali kama petroli, maliasili na nyingine ni pamoja na gesi asilia, bati, chuma, makaa ya mawe, chokaa na nyingine kadha wa kadha ambazo zinaifanya kuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatazamwa zaidi kuhakikisha yanafikishiwa na yanakuwa na upatikanaji bora wa nishati. Na ndivyo hivyo alivyotua rais wa Nigeria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na Nigeria inakadiriwa kuwa na zaidi ya watu milioni 235 ambao hasa wanatazamwa kuwa ni moja ya mataifa ambayo nayo yatatazamwa vyema katika upatikanaji wa nishati ya umeme. Lakini kwa ujumla wake bara la Afrika linawatazama wananchi ama Waafrika zaidi Waafrika 300 kati ya 600 ambao bado hawajafikiwa na huduma hii muhimu ya nishati ya umeme. Sisi bado tumekita kambi na tutaendelea kufahamisha kwa uzuri kuhusiana na hatua kwa hatua kadiri viongozi.